عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Kwa ajili ya Uislamu tupendane, kwa ajili ya Allah tuungane katika kumtii Allah, tuungane kwa sababu ya maendeleo ya Uislamu, hapana kwa sababu ya maendeleo ambayo ya ubinafsi au maendeleo ya kutetea kabila yako au maendeleo ya kutetea chama chako. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tushikamane na kamba yake Allah. Ibn Abbas anasema ni dini yake Allah. Wa'tasimu bihablillah, mshikamane na kamba ya Allah. Kamba ya Allah, anazungumza Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, hablullah, kamba ya Allah maana yake bimaana aljamaa, kuweni kamba ya Allah maana yake ni kuwa katika jamaa, usitoki katika jamaa, usijibagui. Alaikum biljamaati, juu yenu kuungana jamaa, tuwe katika jamaa ya Waislamu, tuwe katika kiongozi umoja tumshigikire, tuwe katika kundi limoja tulishigikire. Alaikum biljamaa fa innama takrahunahu fil jamaati khairun wa ahabbu ila Allah jalla wa ala mimma tuhibbuna fil furqa. Huyu Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, mfasiri wa Qur'an, anasema jiungeni na jamaa, kuweni watu wa kufanyia kazi asa fasi moja, kuweni watu wa kumtii kiongozi. Hakika yale ambayo mnayoyachukia katika jamaa, unajua ukiwa katika jamaa pana baadhi ya mambo unaweza ukayachukia, hayakupendezi, unaona hayako vizuri, lakini ni bora zaidi ya kuwa kwenye jamaa na ukachukizwa na hayo, ni bora zaidi ya kujitenga jamaa na kuwa mpinzani wa jamaa na kuwa mtu wa fitna. Ni bora zaidi ya mtu ambaye atakayejitenga na jamaa. Ni bora wewe uungane na jamaa hata kama utakuwa pana baadhi ya mambo hayakupendezi, lakini uwe na jamaa. Ni bora zaidi ya kujibagua na kujitenga jamaa na kuwa mtu wa fitna kwa sababu ya yale ambayo unakaoyapenda wewe ubinafsi. Ndugu zangu wa Kiislamu, wa'tasimu bihablillah. Mwenyezi Mungu anatuamrisha mashekhe, maimamu, hii aya tuisomeshe binadamu na sisi wenyewe tuipraktike kama mashekhe na watu wa mawaidha, tushikamane katika kamba yake Allah. Mungu anasema. Alafu Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an, nyinyi wote muungane, wala tafarraqu, na wala msiwi na mizozano, Na wala msiwi na malumbano, malumbano ya Waislamu ambayo tumelumbana miaka na miaka ndio yametufanya leo tumekuwa wadhalili. Leo Muislamu hauna thamani. Leo Muislamu utakuwa na thamani aje? Hauna kitu. Utakuwa na thamani aje? Hauna kitu ambacho ulikikadimisha. Utakuwa na thamani na sauti aje katika nchi? Hauna vitu vya development vya maana ulifanya. Utadai tu mimi, unajua nini wewe? Hauna kitu wala hamna kitu cha kupresente mbele ya umma. Mwenyezi Mungu anatuambia wala tafarraku, msitofautiani, kwa sababu miongoni mwa madhara makubwa ya watu kutofautiana, sikia Mungu anatuambiaje, wala tanaza'u, na wala msitofautiani, na wala msitofautiani, enyi mashehe, maamuma, maassociation, Waislamu wa milimani, wa mjini, msitofautiani, msitofautiani, kwa sababu mkitofautiana madhara ni haya, fatafshalu, mtashindwa. Mkianza kutofautiana mtashindwa. Sisi ni wa mjini, sisi ndio wa technicien, mwendo wa milimani tayari miaka 40 vitu haviendi. Na mkianza kutofautiana, sisi ni wa milimani, sisi ndio wa technicien zaidi yenu, sisi ndio warudi zaidi yenu, havitakwenda, havitokwenda wala havitofika. Tusitofautiani, wala tanaza'u, msitofautiani, fatafshalu, mtashindwa. Hiyo ni ya kwanza. Pili, watadhhaba rihukum ay quwwatakum, na nguvu zenu zitotofautiana, nguvu zitotofautiana. Kila mtu ana umuhimu wake katika jamii. Kullu wahidin yajibu alayhi an ya'mala fi maidanihi, kila mtu afanye teknike zake katika metie yake, katika yale ambayo anayatambua. Tutafika biidhnillahi jalla wa ala. Wewe ni technicien, wewe ni una madiplome, wewe njoo karibu hapa. Pana wengine hana diplome wala hana masomo, lakini ni technicien international. Kwa teknike ni balaa, msogezi. Huyu hapa ni mjezi, msogezi. Hata pakiwa mtu ambaye ni mzungu, ni Malien, ni Msenegale, tuwalete watusaidie biidhnillahi jalla waala. Ndivyo dunia inakwenda. Tukitofautiana, tukazozana, nguvu zetu zitaondoka. Ndio ambayo tunayavivre leo Burundi. Waislamu tumetofautiana, tukazozana, nguvu zikaondoka, nguvu zikaondoka. Association ni nyingi, mashehe ni wengi, maulama ni wengi, kila mtu anafanya yake, kila mtu ana association yake mfuko, na mimi na yangu mfuko, na wewe una yako. Kata tusikie, na wewe una yako, na wewe na shefura, na wewe una yako. Haijakataza kuwa na association yako, lakini tusitofautiani, tuungane. Wewe unafanya kusaidia mayatima, huyu anafanya kujenga misikiti, huyu anafanya kuteknikia hivi. Tuungane ili tuweze kufanya kitu kimoja biidhnillahi jalla wa ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ametukataza kutofautiana. Hakika katika kutofautiana pana madhara. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, na wala msiwi kama wale ambao walikawa tofautiana wakazoza. Msiwi kama wale. Ni watu gani? Mayahudi na Manaswara walizozana wakatofautiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mitihani. Ndugu zangu wa Kiislamu, umma wa Kiislamu ni umma ambao una force ambayo sio ya kawaida. Pindi tutajitambua, Waislamu wa Burundi tuna force ambayo sio ya kawaida, tuna nguvu ambazo sio za kawaida, lakini hizi nguvu zimetofautiana, kila mtu yuko yake. Tumeingiza ndani ukabila, mambo ambayo Uislamu umesema ni yananuka.
Leo Waislamu tunatofautiana kwa sababu ya mambo ambayo hayana msingi. Njooni Waislamu, tutoke ndani ya usingizi, tuijenge jamii, tuache athari katika jamii. Kama jinsi leo pana projet ya kuijenga ikulu ya Kiislamu, ni jambo ambalo sio projet yangu mimi, sio projet yako wewe, sio projet ya mufti, sio projet ya mufti, wala sio projet ya shekhe fulani, ni projet ya umma. Tuungane biidhnillahi jalla wa ala. Hata ukiwa ukishindwa kutoa, acha maneno machafu na wala usiwahimizi watu kufanya ubakhili. Alladhina yabkhaluna, watu wanafanya ubakhili, wayamuruna an-nasa bilbukhli, na wanawaamrisha wengine kufanya ubakhili. Hii ni projet ya umma, ni projet ya Waislamu. Njooni tuamke Waislamu, ili biidhnillahi jalla wa ala tuungane. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu na kutofautiana ni madhara. Ulaya kama Ulaya leo, Union Européenne, Ulaya kabla ya miaka 30 ilikuwa ni bure. Ulaya kabla ya miaka 30 walikuwa taabani. Miaka 30 35 Ulaya ilikuwa taabani. Wazungu walikuwa vibaya, taabani, hawana maendeleo. Lakini pindi walikapounda Union Européenne, leo unatoka France unaingia Belgique hamna mpaka. Belgique Holanda hamna mpaka. Unaenda mpaka Sweden hamna mpaka. Waliungana wakawa na nguvu wakatengeneza. Waislamu njooni biidhnillahi jalla wa ala, sote tushikamane katika kiongozi umoja, tushikamane katika kitu kimoja, tuungane katika mama. Mama ni COMIBU, mama ndio COMIBU, COMIBU ndio mama, ndio mama wa Waislamu. Hichi chombo tusikitupilie. Tulikuwa tumekitupilia miaka mingi, tukubali. Tulikuwa tumekitupilia, kilikuwa na madhaifu, kilikuwa na matekinike, kilikuwa kimeparanganya, nakubali. Njooni tuanze swafa mpya, tuanze page mpya biidhnillahi jalla wa ala 2025, tuitengeneze, tuijenge, tuiheshimishe na tujiheshimishe sisi wote katika jamii yetu biidhnillahi jalla wa ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kutuheshimisha biidhnillahi jalla wa ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqana ورزقنا ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tumsikie Mtume Muhammad. والحديث رواه البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة. Mtume wetu anasema Mwenyezi Mungu anaridhia mambo matatu, anayapenda mambo matatu na anachukia mambo matatu. Miongoni mwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Jambo la kwanza na ndio asas, ndio basi, bila hii basi hatufiki. Umma wa Kiislamu bila hii basi hatufiki. Ni kumwabudu Allah na kutokumshirikisha na chochote, ni kuwa watu wa tauhid. Turejee katika tauhid, tuwe watu wa kumpwekesha Allah, tulinganie katika tauhid. At-tauhid awalan, kumpwekesha Allah kwanza. Tuwatoe watu katika shirki, tuwatoe watu katika bid'a, tuwatoe watu katika kuabudu masanamu, katika kuabudu watu, katika kuogopa watu. Tumwabudu Allah na wala tusimshirikishi na jambo lolote lile. Jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ni kushikamana na kamba ya Allah na kitabu cha Allah na sura za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kushikamana navyo. Mshikamane na Qur'ani, mshikamane na sunna. Umma hatufiki, wallahi hatutofika kama hatutorudia katika Qur'ani na sunna vikaonekana katika maisha yetu, tukaviweka vikawa ni mwongozo, na kutukua na kuwa mbali na kutofautiana biidhnillahi jalla wa ala. Namalizia Waislamu, kaifa nuhaqiqu li'tisam, Namna gani tutafikia sasa watu kuwa kitu kimoja? Tutafikia malengo ya kufanyia kazi fasi moja, tutafikia malengo ya kuungana Waislamu. Ni njia gani zinahitajika? Kitu gani kinahitajika? Jambo la kwanza Waislamu, jambo la kwanza, sidqu tawakkuli ala Allah. Sidqu tawakkuli ala Allah ni kuwa na kumtegemea Allah ya ukweli. Tumtegemee Allah ya vrai. Watu leo tungaliki na shaka katika mambo ya Allah. Muislamu leo unamwambia COMIBU panahitajika miliari 3. Mtu anaambia miliari 3 ni dola 300, dola 300,000 ya dolari, hela ya kunywa chai. Kwa Allah ni sekunde moja imemalizika. Tumtegemee Allah, wala tusitegemee viko mikono ya watu. Tusitegemee chama, tusitegemee raisi, tusitegemee president wa wapi, usimtegemee ministre fulani, bosi fulani Saudia. Mtegemee Allah kwanza. Kwanza Mwenyezi Mungu, hao wote nimewataja, Mwenyezi Mungu atawaleta kwako. Wallah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, atakayemtegemea Allah ukamtegemea ya ukweli, Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Rais wa nchi atakupigia simu, mfalme wa Saudia atakupigia simu, patron de patron atakuita. Wallahi tumtegemee Allah. Jambo la kwanza kusema tuweze kufika, kusema tuwe kitu kimoja, mambo yetu yaongoke, tutegemee Allah, tutegemee wenye viko mikono ya Allah, kwa sababu tukitegemea watu au kategemea shefu fulani au kategemea inzego fulani, shekhe, ni mambo hayadumu. Nzego hazidumu, mali haidumu, cheo cha mtu hakidumu. Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Cha kwanza, wallahi wa billahi wa rabbil kaaba, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqu tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Laiti mngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, Mwenyezi Mungu angewapa riziki kama gisi anakavyoipa riziki kandege akanyoni karaguruka mu gitondo gashonje, ariko mwichoro cyo ni Kirundi kararudia kameshiba, kimemtegemea Allah. Mambo yetu tuyaweke mikono ya Allah kabla ya wafadhili, kabla ya washefu. Allah atayamaliza. Sisi Waarabu wa Moroko tunasemaga haja di Allah yaqdiha Allah, mambo ya Mungu mwenye anayamalizaga ni Mungu mwenyewe. Pana watu waliniahidi mifuko 200 hapa msikitini, mpaka leo walikimbia, hawajarudia mpaka leo. Pana watu waliahidi mifuko 300 hapa msikitini, wamekimbia. Pana watu wameahidi mahela, wamekimbia. Lakini mambo ya Mungu yanasimamaga kwa uwezo wake Allah. Kimesimama na yote atasimama biidhnillahi jalla wa ala. Jambo la pili ambalo linabidi tulitembelee kwa Waislamu wote katika hii nchi na nje, Waislamu wote, ili tuweze kuwa kitu kimoja, ili tuweze kufika tahqiqu ukhuwati alislamiyya, tuhakikishe tumekuwa na undugu wa ukweli. Undugu wetu wa Kiislamu uwe ni undugu wa kiukweli, tusifikani vilemba vya kijinga. Waislamu leo tuna imani za Waislamu leo mapenzi yetu ni yala yala. Unasali na ndugu yako unatamani afe. Ewa sheshmena ajafa. Unasali na ndugu yako vilemba vingi, Allahu akbar, unatamani nifie mgari yangu. Utanilisi, hata utanilisi. Unatamani ni hata nifie utanilisi. Tuwe na undugu wa ukweli baina yetu Waislamu. Anasema na beba masuhulia yake. Waislamu baina yetu tunarafikiana sana, kuanzia mzego za mashehe mpaka waadhini.
Sifa ya unafiki imetujaa, tunachekeana cheko za matekiniki, tunachekeana kile tamani mtu mwenzako aharibikiwe. Tupendane mapenzi ya ukweli, tuache hasa kuanzia katika viongozi mashehe wetu, kwa kusema projet yetu ya COMIBU iweze kufika na projet za Kiislamu na Waislamu dunia nzima, tuwe na undugu wa ukweli. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu tuko waumini. Wewe ndugu yangu na miliki milioni 300, ndugu yako ana shida 20,000, anakufa njaa, alafu unakuja Allah, acha usasi, acha kumnafikia Allah. Tupendane baina yetu mashehe, tupendane, tuwe kitu kimoja mashehe, maimamu, tuwe kitu kimoja biidhnillah, tupendane na ukweli, tuache kunafikiana, tutafika biidhnillah jalla waala. Jambo la tatu ili tufike Waislamu, arrujuu ila alqur'ani was-sunna.